Hii ni Mtoro TV.
A'udhu billahi samii'il alim minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Thumma salatu wassalamu ala rasulillah. Ikhwan zangu, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake subhanahu subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye ametumwa kwetu kwa sifa nyingi sana alizopewa naye Allah tabaraka wa taala pale Mwenyezi Mungu subhana aliposema warafa'na laka dhikiraka. Ikhwan, ndugu zangu, ama anwani yangu leo hii kwa idhini yake tabaraka wa taala inaitwa ishqu fil manami, kuota ukiwa na hamu ya kufanya mapenzi usingizini, yaani ukaota katika hali ya namna hiyo upo katika ndoto yako, lakini ndani ya ndoto yako hiyo ndiyo unapatwa na hiyo hali, unaota kwamba una hamu ya kufanya mapenzi katika hali ya namna hiyo. Nianze sasa. Tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa kapatwa na hamu ya kufanya mapenzi au kashikwa na hamu ya kufanya mapenzi, basi ndoto hiyo inamjulisha huyu mtu haya yafuatayo. Kuna fasiri nyingi sana hapa, hebu sikilize mojawapo. Moja ya fasiri ya kwanza tunasema hiyo ni balaa kubwa litakalomtokelezea mtu huyo au litakalokutokelezea wewe uliota hivyo. Ama fasiri yake ya pili tunasema hiyo ni matatizo. Tunasema hayo ni matatizo ambayo unayo na huwezi kuyaficha katika hali za namna hiyo. Lakini fasiri yake ya pili tunasema huo ni urofa na umauti wako kutokana na maradhi. Zote hizi ni fasiri za nukta hiyo ya kwanza. Lakini pia fasiri nyingine ambayo ni ya nne tunasema mapungufu yako katika dini, ndiyo maana ukaota hivyo. Lakini fasiri ya tano tunasema huko ni kupungukiwa kwa mali. Na fasiri ya sita ya ndoto hiyo tunasema hayo ni majini mahaba, jini ummu laili, jini buma, jini subiani, jinu ashiq, ndio wanaokusumbua katika usingizi wako. Mungu atulinde, Mungu atunusuru insha Allah. Ikhwan, ndugu zangu, ama nukta ya pili ya ndoto ya kuota kuwa na hamu ya mapenzi usingizini, tunasema ishqu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa una nini so, yani mtu anakutia hamu ya mapenzi, tuseme hivyo, yani ukaota unatiwa hamu ya mapenzi, unachochewa hamu ya mapenzi, yani kufanya jambo la mapenzi, basi ndoto hiyo inakujulisha kwamba hilo ni balaa litakalo kutokelezea katika maisha yako. Mungu atulinde, Mungu atunusuru. Fanya jitihada kumwomba Mwenyezi Mungu akulinde na balaa hilo. Ama nukta ya tatu ya ndoto ya kuota kuwa na hamu ya kufanya mapenzi usingizini, tunasema ishqu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa moyo wake una upendo na mtu fulani, yani upo usingizini unamwaza, unamuona yule nampenda sijui na nini na nini, vitu kama hivyo, basi ndoto hiyo inakujulisha ya kwamba hiyo ni fitna kubwa iliyopo kwako. Mungu akulinde, akunusuru na hiyo fitna isije ikakufika kwa idhini yake subhana. Ama nukta ya nne ya ndoto ya kuota Kuwa na hamu ya mapenzi usingizini, tunasema ishqu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa ndani ya moyo wake kuna fitna kwa mtu fulani, au unamchukia mtu fulani kwa sababu ya mapenzi. Yani mapenzi yamekuzidi mpaka ukawa unamfitini mtu fulani, mahaba yamekuzidi moyoni mwako mpaka unamchukia mtu fulani, pengine unaona kama yeye ndo anakuzidia usimpate yule. Subhanallah. Basi ndoto hiyo inakujulisha kwamba hiyo ni mapenzi yanayokusumbua. Yani wewe subhanallah, ni maana yake fasiri ya ndoto hiyo ni kwamba ni mapenzi yanayokusumbua. Ama nukta ya tano ya ndoto ya kuota kuwa na hamu ya kufanya mapenzi usingizini, tunasema ishqu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa anafanya vitendo ambavyo vinamfanya kuingia moyoni kwake mapenzi. Unaota unafanya vitu ambavyo usiku ndani ya moyo, ndani ya ndoto yako vinakufanya vinauingiza moyo wako kutamani kufanya mapenzi. Sasa sijui ni vitu gani hivyo. Basi ndoto hiyo inakujulisha haya yafuatayo, kwamba nasema unafanya mambo yasiyokuwa na mwisho wake. Yani katika hali ya kawaida ni sawa sana kwambia bana, hiyo ndoto inakujulisha kwamba wewe katika mambo yako unayofanya, yapo unayoyafanya yasiyokuwa na mwisho, usiojulikana kwamba utakuja kuyamaliza lini, katika hali ya namna hiyo. Ama nukta ya sita ya ndoto ya kuota una hamu ya kufanya mapenzi. Tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa kuna mwanamume anakwambia mimi nakupenda, I love you, I need you. Yaani wewe usingizini, mama binti, umelala unaona jibaba linakuja na kuambia I love you, I need you, sijui vitu gani, vitu kama vile namna hiyo. Ndio, lakini ndio I love you, I love you, nakupenda bana, mimi nakupenda. Basi ndoto hiyo inakujulisha ya kwamba mtachukiana, mtagombana, mtatengana, mtasalitiana, mtafumaniana. Hiyo ndiyo fasiri yake. Kwa hiyo ukishaona mtu anakuja kuambia hivi, hebu jichunguze kati yako na mwenza wako kuna jambo litakalokuja kutokea hili. Mungu awalindeni. Ama nukta ya saba ya ndoto ya kuota una hamu ya kufanya mapenzi usingizini, tunasema ishqu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa anakidhi haja zake za kimapenzi kwa kila mtu amtakaye kimapenzi. Yaani wewe kila unayemwona usingizini unamtaka kimapenzi kweli, ukimfuata unaenda kupata kweli vile unafanikisha, ukataliwi. Yani wewe unakuwa kama na kisimati fulani, yani kiulimi kimoja tu ukisema tu mtu ashavurugwa tayari, hata ameshasahau kama anaenda sokoni kwenda kununua nyanya huko, tayari kashakatiza chochoro ulikompitisha huko. Kwa hiyo ndo nukta hii ya saba inasema mtu anapolala kisha akaota kuwa anakidhi haja zake za kimapenzi kwa kila mtu atakayemtaka kimapenzi, wala hakuna anayemkatalia wala hakuna anayemzuia. Basi ndoto hiyo inamjulisha huyu mtu ya kwamba utafikiwa na kila aina ya balaa katika maisha yako, kwa kuwa kuota mapenzi ni balaa, ni huzuni, ni huzuni katika maisha. Hiyo ni maana ya ndoto ya nukta ya saba ya ndoto ya kuota ishqu fil manami, hamu ya kupata kufanya mapenzi usingizini. Ikhwani, acha niishie katika hii nukta ya saba, takuja kufanya mwendelezo wake kuanzia nukta ya nane na kuendelea mbele, lakini pia takuja kuelezea utofauti mwanamume aliyeoa akiota anafanya mapenzi ana hamu ya kufanya mapenzi. Mwanamke aliyeolewa akiota ana hamu ya kufanya mapenzi. Kijana wa kiume bachela akiota ana hamu ya kufanya mapenzi. Binti wa kike ambaye hajaolewa akiota ana hamu ya kufanya mapenzi. Aliyeachwa mtalaka akiota, vitu kama hivyo. Yote kwa yote, mama mjamzito akiota, yani Kuna utofauti fulani unakuwa unapatikana. Ikhwani, endelea kufuatilia channel yetu hii na ili kwenda kuyapata mazuri yote haya na ili uweze kukutana nayo ndani ya siku za usoni zijazo. Hapo chini ya video yako kuna maandishi yameandikwa subscribe, yabonyeze mara moja, kisha itakuja alama ya kengele, nayo hiyo tena ibonyeze mara moja. Hiyo itakufanya mimi na wewe tuendelee kuwa na familia wa channel yetu hii pendwa kwa idhini yake Rahmani. Lakini pia nipende kuambieni ndugu zangu, mimi Sheikh Khamis Suleimani na nyumba ya tiba na dua kwa ujumla wake, tunafanya dua na tunafanya tiba, tiba za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tiba za sunna, lakini pia tunafanya ruqya, ruqyatu shar'iyya tunazifanya. Kwa hiyo unasumbuliwa na maradhi ya aina mbalimbali, mitihani, mashaitani, uchawi, mazonge, husuda, umehusudiwa, umefanywa vijicho, njoo tukuombee dua, sisi tupo tayari kwa ajili yako. Nikuage kwa siku hii ya leo kwa kusema dumu fi riayati llahi wa amnihi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hii ni Mtoro TV.